Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu, na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa nisitaki hata timu ya taifa niitwe, lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema, cha mwisho naweza nikasema Simon tayari ameshamaliza kesi.
Hilo swali la kisheria zaidi. Hivi ameshinda kesi, Wydad Casablanca wana siku 45 ya kulipa hizo pesa, na hairuhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa walipe zote kwa mkupuo. Labda watuombe, tunaomba kuomba kwa wataweza kutuomba na tutategemea, tunaweza kukubali au tukakataa. Kwa hiyo hawaruhusiwi kulipa kwa mafungu, wanatakiwa kuzilipa zote kwa mpigo, na ndivyo ilivyo. Wana siku 45, lakini pia wana siku 10 tangia decision ilivyotoka kukata rufaa. Ndio ilivyo yani.
Swali la kwako.
Labda niliweke wazi kuhusu akaunti. Kulikuwa sintofahamu kati ya president na akaunti ya timu, kwa sababu hiyo akaunti ina share na nani ya hiyo akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia wachezaji na share na timu yetu na president. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa sintofahamu, kuna baadhi ya fedha itakiwa ziweke hakuziweka. Kwa hiyo mimi nikawa naishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikatumia kauli kwamba ilifungiwa, lakini kwamba ilikuwa haijafungiwa, yani kama walizuia kuweka baadhi ya fedha zangu ambazo ninazozidai. Ila pia swali lake hilo hilo nitaendelea. Kuhusu kwenye fedha hapo, nilikuwa ukaribu sana na mwalimu. Mwalimu alikuwa ananipenda na alikuwa anaongea na mimi vitu vingi, kwa sababu ilifika kipindi aliniona nime drop, hata saikolojia yangu haikuwa vizuri. Na kuna siku pia sikwenda mazoezi na nikawa sina sababu kwa nini sikwenda mazoezi. Lakini aliweza kunipigia simu akaniomba nionane naye nyumbani, nikaongea naye vitu vingi, nikamuelezea, akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wangu, lakini kuna upande wa mkataba wako siwezi kuingilia kwa sababu hii hainihusu, hii iko nje ya mada. Kwa hiyo mimi nitakusaidia labda kwenye bonus na mshahara, na nitakusaidia chochote ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo nilivyomuelezea, ikafika kipindi mimi kuna baadhi ya fedha nitakiwa nizipate nilipie. Unajua unapokuwa unaishi professional lazima utakuwa unaishi kwenye nyumba, una gari, una nini. Huko kuna baadhi ya vitu lazima vifanye vya kujikimu.
Ni kujikimu
Vyakula, kwa hiyo vyakula ndani vimekwisha. Maji nimekatiwa. Sasa ilianza maji kweli kwa nafuata umeme. Sasa ningekatiwa na umeme na maana ningekuwa naishi kama mtu fulani ambaye mkiwa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamuelezea yote hapo. Akasikitika, kana basi mimi nitakupa kiasi cha fedha ili uweze kulipa umeme na maji. Ni kweli alinipa hela ambayo naweza kulipia umeme na maji, na pia iliweza kunikimu mimi pia kwenye kula kwa muda ya.
kwa muda, baadaye ikabidi uhame
Kwa hiyo ilifika kipindi na mimi nimekaa kama kwa muda fulani, nikaona hapana, hapa siwezi. Nikahama mji. Hiyo sikuwahi kuiongeaga kwenye media. Nilihama mji, nikahamia Jadida, mji wangu ambao nilikuwa nacheza zamani, ambapo huko ndo nilienda kukaa. Kuna mtu ambaye anaitwa Melnad, yeye ni blaza ambaye yuko muda mrefu Morocco, ana uraia wa Burundi na Tanzania, kwa hiyo anaongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hiyo yeye aliniita, ndio nikaenda kukaa naye kwake. Kwa hiyo nikawa nakula hapo, natokea mazoezi hapo na kwenda Casablanca. Kutoka Jadida kwenda Casablanca ni almost 1 hour kwa private car. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nilikuwa natokea Jadida kuja Casablanca. Kwa hiyo kwangu nilihama. Yaani nilifunga mlango, yani nilifunga nyumba nikahamia sehemu nyingine kwa ajili ya matatizo.
kwa mtu.
Mwingine?
Wanasikitika.
Mlikuwa miajui eh? Na mengine mengi hatuyasemi. Ha? Tuma kusema ukweli nyie na huku watu wanakuwa hawaelewi, yani mtu anaku naomba.
Haya, bado usikilize. Hebu anza upya.